Tuendelee Abili mpaka Msigwa mpaka atageuka kuwa binti Kigoma. Twende twende.
Okay. Naomba mkuwe mnaniambia kama watu nyote hapa tuko mnaweza kunisikia kwa uzuri vile nazungumza, kwa sababu tukuwe tunapata hii faida kwa pamoja.
Unasikika, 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 unasikika.
Sasa ndugu yangu, tuko na mjomba yetu Msigwa, msemaji ya serikali. Sasa bwana mjomba Msigwa kwa bahati mbaya amekuwa ni mtu ambaye mambo zake yanakurupuka kurupuka sana, na hile nafasi inakuwa sasa kama imekuwa anakuwa anaizalilisha ile ikulu tukufu kwa sababu ya kupenda kutoa maneno za kukurupuka na maneno ya uongo uongo. Nimempelekea hii taarifa rasmi bwana Msigwa kumwambia kwamba niko na habari, ako na matayarisho ya kuweza kuipinga na kuichafua taarifa ambazo imewekwa na BBC, samahani, na CNN kupitia ndugu yetu Larry Madowo. Anajaribu kuwafata mavijana, kuwalipa pesa mavijana ya mtandao waanze kuattack ile taarifa, waseme ni taarifa za uongo na zile mambo hapa hazijakuwa zinafanyika. Na yeye peke zake anatarajiwa karibu wiki inakuja hii aanze kutoa taarifa ya uongo kabisa na kuipinga ile taarifa. Sasa ndugu yangu, leo ninaomba mukue kwa raha zenu, muniruhusu niwape hii taarifa na muiweke hapa big screen, watu zote waweze kuwa naona. Niko na nyaraka kutoka CIA, niko na nyaraka kutoka FBI, niko na nyaraka kutoka State Department, nyaraka ambazo zimerekodiwa tangu mwaka 2001 mpaka juzi elfu mbili na mpaka hii 2025, nyaraka ambazo FBI, CIA pamoja na shirika kama Amnesty International na State Department ambayo iko ya ikulu ya Marekani imesema kwamba na imethibitisha kwamba ziko mauaji makubwa ambayo ilikuwa inafanyika Tanzania. Wauaji wanaoshiriki hizo mauaji wamewataja kwa jina kwamba ni CCM pamoja na polisi Tanzania na serikali Tanzania. Maana yangu kwamba niko na nyaraka ambazo leo nitaziweka wazi na nitaweka hiyo link peke zake, kila mtu awe anaweza kwenda kusoma, inathibitisha kwamba polisi Tanzania, CCM pamoja na serikali Tanzania inaendelea kushiriki na kushiriki mauaji ya raia wanauana wenyewe kwa wenyewe kwa sababu tu ya maslahi pamoja na mambo ambazo na mambo za mavyeo na mambo za mapesa tangu mwaka 2001. Hizo taarifa zimewekwa hapo na ma FBI mpaka hii leo. Msigwa na kuomba kwamba kabla haujakuwa na kurupuka kumjibu Larry Madowo, nimekutumia email ya hizi taarifa za CIA ambayo inathibitisha yale mambo tu Larry Madowo amekuwa peke zake kayaongea. Sasa ujue kwamba kuipinga ripoti ya CNN usikurupuke sana. Naomba utupe maelezo pia, utuambie kama hawa majamaa wa ma FBI pia peke zao ni waongo ama peke zao sio majamaa ambayo inasema ukweli. Inasema ukweli. Kuna ripoti inatoka CIA, niko nayo hapa, iko na page 54. Wametajwa watu kwa majina ambayo polisi Tanzania imewaua, ambayo CCM imewaua, ambayo government ya Tanzania imewaua wakishirikiana na marais yao wakati hiyo. Katajwa mpaka mtu anaitwa Bwana Lamboka katika watu walioteswa. Kuna watu mpaka madereva wa magari, madereva mabodaboda na majina zao na mji yao na hiyo sehemu gani imeuliwa. Kwa sababu tu ni ripoti kubwa, kama utaweza leo tuifanye live yetu kubwa sana, tumuweke wazi Bwana Msigwa kwamba nyinyi ni mauaji, sio mauaji wadogo wadogo, ni mauaji ambayo mnasomeshana kuua. Ninaisoma taarifa hii kwa ufupi tu, alafu nitaiweka hapo kila mtu akuwe nayo. Taarifa ya CIA yenye page 58, page ya 3 imesema hivi: mnamo March 31 Machi 31. Subiri kidogo kwa sababu nataka ikuwe na mambo kamili. Inasema jinsi CCM pamoja na serikali yake ilivyohusika na mauaji ya maraia zao. Wametaja hapa vipi imekuwa imefanyika. Wanasema kwamba there were several reports that government, ambayo ni serikali, wanasema kuna taarifa tofauti tofauti ya serikali pamoja na maagent ya serikali ambayo ni TIS pamoja na majeshi na mapolisi wameua watu kikatili ndani ya nchi ya Tanzania. Wameua watu kikatili na wamefanya kitu inaitwa extrajudicial killings. Sijui kama nitapata neno zuri ya Kiswahili. Hii ni page ya pili sasa, inaendelea. Na wametumia masumu makali ambayo wameweka mpaka majina wapi wamenunua. Hii ripoti imetoka 2020, hii ripoti imeeditiwa mwisho 2023. Tarehe 5 Oktoba, tarehe 5 Oktoba kuna media ya Tanzania imeripoti mauaji katika mji ambayo inaitwa Kazura Mimba Village, kijiji ambayo iko Kigoma region, iko Kigoma. Hii taarifa nasoma ni taarifa ambayo iko kwa website za CIA juu ya jinsi gani CCM, Polisi Tanzania, majamaa wa Matis wanafanya mauaji juu ya raia zao kwa sababu tu wakipingwa. Yamewekwa majina ya watu wameua, zimewekwa majina za hao ma, FB, ma, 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 majamaa ya Matis, imewekwa taarifa rasmi ni ya vipi CCM inahusika kuua. Hii mauaji kwa watu ambayo umri yao kidogo kubwa wataweza kutuikumbuka. Na leo siwezi kukubali mpaka hii taarifa kila mtu iko hapa aipate. Nitatoa soft copy ya hii mauaji yote ambayo CIA wametoa. Sasa mimi siniulize kama mimi yeye nasema ni ya uongo, wakawatafute CIA. Na alafu nikimaliza ya CIA nawapa habari sasa ya FBI. Wakatoa taarifa nyingine kwamba March, ushahidi March 31, polisi peke yake katika mji ya Tarime mkoa ya Mara, kwa mujibu ya taarifa ya polisi, ameua mtu kwa kupiga risasi. Mtu anaitwa Nondo Marwa ambaye alikuwa ni dereva ya bodaboda, ni mkazi ya Tarime. Hizi ripoti siwezi kumaliza yote kusoma sasa hivi kwa sababu ni ripoti iko na page 34. Najaribu kurukaruka, lakini peke zenu na nawapea mkasome leo usiku, msilale mpaka kila mtu asome neno kwa neno, muone jinsi gani CCM pamoja na usalama ya taifa pamoja na serikali imeshiriki mauaji, sio juzi tu, tangu mwaka 2001, na CIA peke yao wanajua hizi mambo na wamerekodi kwa majina, kwa tarehe, kwa miji, mpaka masumu ambayo inatumika, mpaka masumu ambayo inatumika. Sasa Bwana Msigwa, kabla hajakuwa anaruka ruka kujibu, muombeni sana asome ripoti ambayo kapokea kwa email ya Habil, aweke wazi, atuambie kama ni ya ukweli ama sio za uongo. Hawa wajamaa ndugu zangu, kwa hii nyaraka ambayo ya siri niko nayo inatoka CIA, wameua mpaka wanafunzi kwa majina imeitwa kwa university, wameua na wanawabaka wanafunzi. Kuna matukio imetokea June katika mkoa ya kipolisi, kamanda ya polisi alikuwa akiitwa Mairi Mikori Mwanza. Polisi wamemshikilia ofisa mmoja kiukatili na wakamtesa mwanafunzi wa shule ambayo inaitwa St. Augustine University, mpaka jina yake hapa ipo. Hii ni nyaraka zinatoka CIA Marekani, ni ambayo imeandikwa Tanzania 2023 Human Rights Report. Peke zenu mnaweza mkaenda mkasoma, lakini nitafanya ile yoyote naweza leo, kila mtu akuwe na soft copy leo, muone taarifa ya CIA ya siri kabisa juu ya mauaji ambayo CCM, polisi, serikali inakuwa inafanya kwa Tanzania. Sasa hii ni hiyo ni nimeruka ruka page ya tatu, kuna page ya nne, kuna page ya watu mpaka wanaoshikiliwa kwa majela ya siri, majela ambayo hayajasajiliwa kabisa, haijulikani. Wako na jela hawa majamaa, wakikupeleka mateso yake ni bora uende Guantanamo hapo Tanzania. Hawa watu ndugu zangu wana ukatili mkubwa, haijawahi kutokea. Hii mambo ya jana mumeona ya kuua, wanaona kama wameua mamende, haijakuwa jambo inawatisha, na ndio maana mpaka leo naona peke zao wanaongea maneno za makiburi, Wanaongea maneno za ujinga kwa sababu CCM na serikali ya Tanzania ni mauaji. Hii ripoti ni ya CIA na ninakuomba sana nifanye ile yote naweza niweze kuwapea kila mtu, kwa sababu iko na majina za watu walioua, na unaweza peke zenu mkaona kuna watu ilipotea tu, lakini waliuliwa na wameweka mpaka majina ya maofisa ambayo wanatuhumiwa kufanya hizi mauaji, wanatuhumiwa kuwashikilia Bwana Kamboka. Sijui ni nashuka hapa kurudi kusoma ripoti zake, wanawang'oa watu mpaka mameno, huyu mjamaa Kikwete na wenzake. Sana nauenda kwenye page ya 9 ambayo ina taarifa, na waahidi nyote mutalia hapa. Hii taarifa nitaisoma neno kwa neno kwa sababu mutalia hizi mambo ambayo hawa jamaa wanafanya. Kumbukeni kwamba hii ni taarifa ya CIA. Ni taarifa
Du. Yani hata mpaka unatetemeka mwili. Da. Mwili unanitetemeka sasa. Halafu bado tunaiacha serikali kama hii. Waje tu hata hao NATO waje wapige tu. Wapigane hata NATO njooni. Eh? Trump, njoo Trump.
Ni hatari.
Njoo tu Trump, njoo tu tukae kwenye unyanyasaji wa kizungu. Fika wenzetu. Eh? Si Trump waje tu watubebee tu ili nchi yake ya Mungu. Bora tuwe watumwa kuliko hivi. Yaani naikumbuka hicho kisa cha Ulimboka huyo. Sasa kama ni uongo si wangemwacha awe anaongea. Sasa mbona wanamtoa? Mkumbuke kila wanapomshusha dola 100,000, mjue Watanzania kodi zenu, kila anaposhushwa dola 100,000 imekwenda. Yaani kila wanapomshusha ni dola 100,000. Kwa hiyo hesabuni hizo kodi zenu. Shushwa mara tatu dola 300,000. Sababu wanaofanya kazi hiyo wako nje ya nchi, wamegawana majukumu. Karibu Abil. Abil, fungua mic. Fungua mic.
Abil Kabil. Sharif.
Yeah. Ndugu yangu, kwa mujibu hii ya habari ya CIA, hii document ambayo iko na nyaraka 54 inasema kwamba nguvu ambayo mamlaka ya Tanzania imewahi kutumia kuwafunga midomo uhuru ya andishi habari, uhuru ya andishi habari, waliwahi kuwashikilia watu 22 kwa sababu tu ya kukashifu wimbo ya taifa. Sijui unajua nini nasema? Ile wimbo ya taifa kama watu ambayo hawajaipenda walioshikilia kwa hizi mambo hauwezi kuzikuta kwa media ya Tanzania. Hauwezi kukuta kwa media ya Tanzania. Sasa mimi nilikuwa naomba kitu ndogo. Ninaomba sana kwa mtu peke yake ambaye atakuwa the confidence ya kuwa nayo hii document. Nitajaribu kuituma kwa Nurvas kwa sababu naona kile nikikuwa naweza kuisoma ni refu na itaweza kusababishia kushushwa shushwa sana, tukaja tukapotea. Lakini kimsingi kwamba niko na document ya CIA ambayo imetaja mauaji mpaka ya wanafunzi kwa mavio hizo nimewatakia.
Nani Habil? Habil. Nafikiri unaweza ukajitahidi kusoma vile vya muhimu muhimu tu, ukavukavuka tu. Usisome vyote.
Okay. Basi muende mkamsome, mkamtafute huyu bwana RPC aliyekuwa anaitwa Mairi Mikori wa mkoa ya Mwanza. Japo jaribu ku Google ilikuwa mwaka gani na huyu mjamaa wa wapi. Ameshiriki mauaji ya wanafunzi kutoka shule inaitwa St. Augustine University. Hii ripoti ni ya CIA, sio yangu. Anatuhumiwa mjamaa. Sijui kama bado yuko ama vipi, lakini hii ripoti ni unatakiwa usome sana, alafu inawekwa ripoti imechambuliwa hivi, kwa hiyo ni refu na niko na maripoti mingi sana. Na kuna watu walikuwa wanatumwa majela, wanaenda kuwatesa watu majela kwa umeme.